Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana Madam Ruth kutoka upande wa Marekani kwa kahawa. Kosa kubwa ambalo hii serikali imeweza kufanya kipindi ambapo vijana wanaendelea kutishia kwamba wataandamana wiki ijayo Jumanne ni serikali kutoa vitisho. Ijumaa polisi, aswa kamanda wa polisi Nairobi, aliweza kuambia Wakenya kwamba maandamano yenu ambayo mmeandaa ni kinyume na sheria, hayatakubalika. Sasa mpaka Wakenya wakajiuliza, hii serikali imetupandishia bei ya mafuta, hii serikali imepandisha, imeharibu uchumi, alafu tukiitisha maandamano yanakuwa ni illegal. Sasa vijana wamesema hivi, whether you arrest us, whether you arrest our leaders, Tuesday we are coming out in large number. Sasa mpaka serikali imeweza kushangaa, yaani wananchi wanatishiwa na polisi kwamba wasitoke wiki ijayo kwenye maandamano, lakini the same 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 wananchi wanasema unajua aje, sisi hatutishwi na hatutakubali vitisho. Wiki ijayo tunatoka kwa wingi.
Tumezoea. Na sisi tunasema hivi, sisi kama Linda Mwananchi hatutatishwa na mtu yoyote. We are going to stand with the people and ensure that we transform this country. And our leaders, whether they're intimidated, whether they're arrested, whether they're abducted, whether they are beaten up, like you did to Osotsi, we are telling you we are not going to be shaken.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday. I've talked to you cannot tell us that of current that common mwananchi uses paraffin.
Punguza bei ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu hii Kenya. Bila mafuta hakuna maisha. Mimi kama young women nimetoka.
Karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu like video. Ukilike video unakubali kazi ambayo ninaifanya. Vile vile sambaza kanda hizi, unaweza ukashare hii kanda ili iweze kufikia watu wengi. Nimekuwa nikipitia comment kidogo kidogo mitandaoni. Wale ambao wanaunga serikali mkono wanasema kwamba maandamano sio suluhisho. Ni nini ambacho basi wanataka wananchi wakifanye? Kwa sababu wananchi wakizungumza, serikali hii inakataa mazungumzo ya wananchi. Because these people are taking Kenyans for granted. And the only language they understand ni maandamano. Like now, kuna huyu kiongozi wa Third Way Alliance Party mwenye anaitwa Ekuru Aukot, naye amesema kwamba Tuesday lazima maandamano yafanyike. Ekuru Aukot amesema kwamba hawawezi kabisa wakatuongezea bei ya mafuta alafu watunyime na tear gas, kwa sababu amesema kwamba Wakenya wenzangu, hamjambo, kama hatutakunywa mafuta kwa bei nafuu, wacha tukunywe tear gas ya bure hapo Jumanne Aprili 21 mwaka 2026 au vipi? Vijana nimeona wakisambaza mabango ya maandamano kote nchini, Kisii, Nanyuki, Kitui, Nairobi, Machakos, Mombasa. By the way, ninajua kuna baadhi ya vijana ambao walinunuliwa kutoka kwa University ya Nairobi kusema kwamba maandamano hayapaswi. Sasa wacha nikuulize, most of those university students wanategemea wazazi waweze kuwatumia karo, waweze kuwatumia mpaka pesa za kutumia pale shuleni. Where do you expect your parent to get To get those money from akutumie kipindi ambapo serikali imeongeza mafuta? Where do you expect your parent to get those money from akutumie pale shuleni kipindi ambapo serikali imeongeza mafuta, na unaelewa kwamba mafuta ndiyo yanaendesha kila kitu katika taifa letu la Kenya? Najua nini, mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kinakasirisha wananchi ni jinsi ambavyo Rais William Ruto alikuwa na mkejeli Uhuru Kenyatta 2022 kipindi cha mapigano ya Russia na Ukraine, akisema kwamba vile vita vya Russia haviwezi vikasababisha mafuta kuongeza bei Kenya.
Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya, mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka, iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is the explanation that Kenyans want to know, and we expect it to happen yesterday.
Sasa hivi vyote vimetokea chini ya utawala wake, anataka Wakenya waweze kumwamini, si ndio? Lakini wacha nikuulize, kipindi ambapo wanaongeza bei ya mafuta huwa hawatupei notisi, kwa sababu nimeona polisi wakisema kwamba you cannot protest unless you give us a 14 day notice. Yani vijana wakitaka kuandamana kuhusu ongezeko la bei ya mafuta lazima wapeane notisi ya siku 14. Tangu lini? Tangu lini hayo yote yakatendeka? Wananchi wanauliza hivi, kipindi ambapo walikuwa wanaongeza hayo mafuta bei, did they consult Kenyans? Kwa sababu pesa za Wakenya zimekuwa zikipotea, Wakenya wako na hasira, na kitu ambacho kinafanya President Ruto anaogopa, mpenzi mtazamaji, ni kwa sababu hakuna Raila ambaye atakuja kumsaidia. Hakuna Raila ambaye atakuja kumsaidia this time round, na ndio maana anajaribu kusimamisha haya maandamano kwa kila namna. Lakini vijana wamesema kwamba they will not be intimidated, hawawezi wakatishwa. The only language ambayo vijana wamesema kwamba wataelewa ni endapo President Ruto atapunguza mafuta sasa hivi kabla ya Jumanne. And by the way, kama kuna kitu ambacho unaweza ukaguza kiharibu uchumi wa nchi ni mafuta. Ukiongeza bei ya mafuta umeguza kila kitu katika taifa letu la Kenya. Na kitu cha mwisho ambacho kinauma wa Kenya ambacho wamesema kwamba lazima wajitokeze ili kutetea kizazi kijacho. Itawezekanaje Uganda ambayo inategemea Kenya ili wapate mafuta, mafuta yake pale ni rahisi kuzidi mafuta ambayo tunauziwa Kenya? What can you tell President Ruto? Kwa sababu unaona vijana wao wamesema kwamba hawataweza kupokea vitisho, licha kwamba polisi waliweza kuambia kwamba maandamano ambayo mnataka kuandaa ni haramu. Vijana wamesema kwamba hawawezi wakapokea vitisho, wataenda watajitokeza kuandamana. What can you tell President Ruto? Mimi nina ushauri moja tu nikimalizia. President Ruto, if you want Kenyans to boycott the protests, lower the prices today, tomorrow, Sunday or Monday before Tuesday. Because hao vijana unajua, wacha nikueleze Mr. President. At least wazazi ambao wako na watoto Wanaweza wakaogopa wasiende maandamano. These kids of Gen Z hawana watu wa kuwategemea, watapatana na polisi kwa barabara. So Mr. President, take your one action and lower the prices of fuel. I know you can if you want Gen Zs to stop their protest. See you in the next video. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kusubscribe na kulike.